Na hizi ni ripoti mbalimbali kupitia hapa PHINU Media. Kutokea jijini Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan leo Jumamosi Aprili 25, 2026 amezindua meli ya kwanza ya uvuvi wa Bahari Kuu ya Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO. Uzinduzi huo umefanyika Kigamboni jijini Dar es Salaam.
Katika tukio hili nitakuongoza, nitahesabu 3, 2 mpaka nitakapofika 1 utabonyeza kitufe. Hapo ndipo uzinduzi rasmi utakuwa umefanyika. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba nihesabu 3, 2, 1. Makofi na vigelegele. Tanzania oye! Uvuvi oye! Baada ya uzinduzi huo, Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata hivi sasa ni la kuiondoa meli hii ya uvuvi. Naomba viongozi wengine tusogee, tumwache Mheshimiwa Rais peke yake. Naomba tusogee, tumpe nafasi, tumwache Mheshimiwa Rais peke yake aweze kutuendeshea meli hii kutoka katika gati ya Rasi Mkwavi kuelekea katika Bahari Kuu ambako ndiko uvuvi unaenda kufanyika. Mheshimiwa Rais, nitakuomba, nitahesabu tena 3, 2, 1. Wakati huo sasa nitakuomba unyonge. Kapo moja utakuwa unanyonga usukani huo, unauzungusha usukani na meli hii utakuwa rasmi unaiondoa ikielekea Bahari Kuu sasa kwenda kwenye shughuli ya uvuvi. Kwa heshima na taadhima, naomba sasa tuanze zoezi la kuzungusha. 3, 2, 1. Makofi mengi na vigeregere. Tanzania oye! Meli yetu ya uvuvi inaondoka katika Ras Mkwavi kuelekea Bahari Kuu sasa, eneo ambalo inakwenda kufanya shughuli ya uvuvi katika Bahari Kuu, shughuli ambayo inakwenda kuandika historia kubwa katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati meli hii inaondoka, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi mbalimbali tutashuhudia tukio litakalofuata ni la kufanyiwa water salute ya meli hii mpya kama ambavyo naomba tusogee kidogo, tumwache Mheshimiwa Rais ashuhudie meli hii ikiwa inakwenda kupokea water salute kutoka kwa zile tag zilizoandaliwa kama ishara sasa shughuli ya uvuvi ya meli yetu ya TAFICO kwenye Bahari Kuu inakwenda kuanza rasmi. Mheshimiwa Rais, kama ilivyoelezwa, meli hii ina urefu wa mita 22, ina upana wa mita 5.8, ina uwezo wa kubeba tani 41 kwa tripu moja, ina uwezo wa kukaa majini kwa siku kati ya 14 mpaka 21 kwa safari moja, ina uwezo wa kubeba mabaharia 10, inahimili hali halisi ya bahari kuu, misukosuko yote ya bahari kuu meli hii ina uwezo wa kuhimili. Kwa hiyo kama inavyoonekana inaenda kupokea heshima ya maji kutoka kwa tag zilizoandaliwa. Kwa kweli naomba tupige makofi tena. Tanzania oye! Uvuvi oye! Dr. Samia oye! Asante sana, asante sana Mheshimiwa Rais. Asante. Meli yetu inapokea heshima ya maji katika eneo lile. Naomba tupige tena makofi. Baada ya kupokea heshima ya maji, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, itifaki ya uzinduzi hapa imefikia mwisho. Wana Dar es Salaam wa Tanzania wanakusubiri kwa hamu. Ninayo heshima kumwomba Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana aweze kukuongoza kuelekea katika eneo lililoandaliwa la mkutano ili uweze kuongea nasi wa Tanzania. Asante sana.
Kwa taarifa zaidi zitakazoendelea kujili, endelea kuwa karibu nasi. Langu jina ni Edita Chiwaligo.